Zetu. Kitabu cha Nabii Ezekieli, nasoma katika jina la Yesu. Basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkaseme, rudini gairi, mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Tupilieni mbali ninyi makosa yenu yote mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahia kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Tuombe. Baba, ninakusanti na shukuru kwa sababu nimekuwa mbele ya wachaguliwa wako. Wewe ulisema hivi itakuwa leo, nami sijui kuyasema, bali Roho Mtakatifu aseme na watu wake. Ninashukuru sababu yote utakayofanya ni katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Bo, hapa somo letu la leo nasema wasiotubu watahukumiwa. Wasiotubu watahukumiwa. Mungu aliumba mwanadamu aishi milele. Mungu hakumuumba mwanadamu aishi kwa siku mbili. Kwa sababu tukiona Adamu alipokosa, mtu anapokosa yeye mwenyewe aliweza kujitambua anakosa. Bwana atuhurumie. Katika Edeni kulikuwa watu wawili tu, Adamu na Hawa, ndio walikuwa katika Edeni. Lakini walipofanya kosa walianza kukimbia. Tujiulize, walikimbia nani? Walikimbia Mungu, na Mungu hauwezi ukamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamkimbie Mungu. Hapa Mungu aliishi na Adamu na Eva, kila siku anafika kuwatembelea katika shamba la Edeni. Lakini siku walipokosa walianza kumkimbia Mungu. Mbona mimi naona watu wote wanakimbia kaa nje? Biblia inasema kama leo hawapendi kusikia neno la Mungu. Unaona watu wengi waisha, tuko na makanisa mbili naona leo. Wengi hawako humu, wanakaa tu pale nje wanangojea. Sasa ingawa jua mimi mzee ndio nitasimama hapa, ndio maana walikimbia.
Hapana.
Bo, sasa Adamu walipokosa, Mungu hakupenda kuwaua milele. Kwa sababu alimwambia mwanadamu aishi milele. Tuliona mtu wa kwanza walikuwa mkosea Mungu, lakini mtu wa kwanza aliyekuwa anaishi alikuwa Metusela. Aliishi miaka 969. Kisha Adamu ndio wa kwanza, lakini aliishi miaka 930 tu. Lakini Metusela alikuwa 969. Sasa leo tutazungumza vipengele vitatu. Sasa unaona watu wote wamechoka, waishafika mbinguni. Neno la kwanza tunasema hukumu ya Mungu. Neno la pili tunasema utu wa kale, kuvua utu wa kale. Na neno letu la tatu itakuwa kutesa wanadamu. Sisi tunajua kama Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele. Watu wa kwanza walikufa, walikuwa watu wa dunia ya Nuhu. Mungu aliambia watu waachane na mabaya, lakini hawakupenda kuachana na mabaya. Katika dunia ya Nuhu kuliokoka watu wangapi? Watu 8. Watu wengine wote waliangamia.
Amen.
Na walikuwa kama hivi tuko sisi leo. Kila mtu aliona niko sawa, niko sawa. Kuna wengine wanaficha dhambi, lakini Mungu hawezi kuficha. Adamu na Eva walitaka kuficha, lakini Mungu aliwagundua.
Walianza kujiona uchi na walikuwa nakaa wanavaa sweti, tunavala makostimi, tunavala manini, lakini walianza kujiona, mbona niko uchi? Mbona niko uchi? Walianza kumkimbia Mungu. Na japo wakati waliishi mbeleni hawakujua kama wako uchi. Mtu anapotenda dhambi yeye mwenyewe anaanza kujikimbia na hajajulikana kama ametenda dhambi na watu wengine. Dhambi ya mtu kumtangulia kwa kwanza kumjulisha umefanya dhambi, na anaanza kukimbia watu wengine. Mtu anaweza enda iba. Tunaona watoto wadogo. Mtoto mdogo akiwa katika nyumba ya mama yake anatoka kidogo hivi anaenda kuiba kitu. Sasa mama anafika au baba anafika, ataanza kukimbia pale, hata penda kupatia tena watu. Bwana Yesu atuhurumie. Tulisema Mungu atahukumu. Tusome kitabu cha Mhubiri sura 12 mstari wa 14.
Okay, 12:14 nasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataleta hukumuni. Hivi tuko hapa, kila mtu kuna siri yake. Huku wengi wanasema mimi nishakawia katika kanisa ndio ninaokoka. Hapana. Kukawia katika dhehebu sio kuokoka, au kukawia katika Ukristo sio kuokoka. Anayeokoka ni yule anayetenda matendo mazuri na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaki na Mungu ndio utaokoka. Lakini hapana kusema sababu mimi niko mhubiri, niko nani, niko nani, nimeshaokoka. Hakuna mtu aishaokoka kama anatenda dhambi kwa siri. Hivi tuko hapa, kuko wengi wako na siri zao hapa. Wengi wako na siri, wanaonekana wako watakatifu, lakini wanajua tuko wapi na tulifanya nini. Mhubiri anasema kila mtu, ikiwa ulifanya kwa siri, ikiwa njema au ilikuwa ni mbaya, Mungu atalihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atuhurumie. Some Ezekieli sura 7 mstari wa 3 hadi wa 4.
Ezekieli sura 7. Tasoma Ezekieli sura 7.
Wa 3 hadi wa 4.
Sura 7 mstari wa 3 hadi wa 4 nasema hivi: sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakulipiza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako, na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Amen.
Bwana Yesu atuhurumie. Mungu anaona kila kitu tunachokitenda. Tunapotembea huku na huku, Mungu anaona. Ufanye nini, usifanye nini. Huku wengine wanatoka hapa wakifika nyumbani wanageuka. Huku wengine wanatoka hapa wanafika nyumbani wanageuka, wanakuwa mvitu vingine venye havikuwa tena hapa kanisani. Hapa kanisani tumeonyesha kama tuko watakatifu, lakini tunapofika nyumbani tunageuka. Tunakuwa tunafanya vitu vya dunia. Watu, tabia ya mtu inafuatana na kutime yake na kufuata Biblia. Watu wa zamani walikuwa na mabibilia, walimwabudu Mungu na walijua Mungu kweli kweli. Lakini kwa siku ya leo tunakuwa na mahubiri mengi, tunahubiriwa, tunaacha njia iliyo kweli, tunafuata njia isiyo kweli. Lakini Mungu anatuona, na Mungu hapendi mtu muovu afe. Mungu anapenda sisi wote tufikie toba. Tufikie toba. Soma kitabu cha Mathayo sura 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Wa 3, sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Mathayo.
Mstari wa Mathayo 3:2-3. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa Yohana Mbatizaji. Wakati Yesu anakuja, Yohana alikuja mbele yake kusudi amtengenezee njia, akaambie watu tubuni. Sawa hivi tulivyo leo, tuko tunasikia dunia itakwisha, lakini wengi wanasema dunia haiwezi kuisha.
Televisheni wasema tumeshakuwa katika paradiso. Paradiso ya ngapi? Ya tano. Ase kuna paradiso ya tano, ni ndio mbingu ya tano yetu tuko hapa duniani. Sasa hiyo kitu tuko tunapotosha, na sisi watu tumesikia neno la Mungu, tumemwamini Mungu, tumemfuata Yesu Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wetu. Lakini tuko tunadanganywa na mahubiri kidogo tu, tunaacha njia ya Mungu. Tuna mahubiri kidogo tunafuata njia ya Mungu. Na mwili udanganya. Katika mwili hakuna vyema. Mwili hauwezi kushindana na roho. Roho itapenda ishinde mwili na mwili unapenda umshinde roho. Lakini sasa sisi wenye kujua Biblia na wenye kujua kama tunafanya nini. Tulikuwa na marehemu pastor wetu mwenyewe alikuwa anasema tusiwe mlenge wa yula kama iwe asema mtu mlenge wa yula, mtoto wa chula. Tunapaswa kuwa tukikomaa katika neno kama vile Biblia inasema tuchunguze maandiko kama watu wa Beroya. Tuchunguze maandiko kama watu wa Beroya. Tunajua kama hii yote tunasema Mungu atahukumu wale wasiokuwa mkweli. Bwana atuhurumie. Twende neno letu la pili. Kuvua utu wa kale. Soma Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24.
Soma Waefeso
Sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24.
4
22 24.
22 24 nasema mvue 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 23.
Mpaka 24.
Okay. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapa kwa kitabu cha Waefeso ase tuvue utu wa kale unaoharibika. Tulimwamini Yesu kama ndio njia na kweli na uzima wetu sisi wanadamu. Kwanza Yesu haukuja kwa dunia yote. Mungu alimuumba mwanadamu. Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, akaona mwanadamu amepotoka sana katika dunia ya Mungu. Mungu tena akaongeza kuumba watu. Akuumba sio kuumba, aliongeza watu waongezeke kuzaana. Watu wakaanza kufanya mnara wa Babeli, waanze kumfuata Mungu mbinguni, wasitawanyike katika ulimwengu. Lakini Mungu akapotosha lugha. Alipopotosha lugha, watu wakatawanyika. Walipotawanyika, sasa Mungu akaona wanadamu waendelea kutenda makosa tu. Mungu akachagua taifa lake, anataka kufanya taifa lake Israeli. Mungu akaenda kutosha Ibrahimu katika Uru wa Kaldayo. Ndio Biblia yangu inasema vile. Ndio Ibrahimu alitoka kule akamwambia nitakufanya kuwa taifa. Ndio leo tunasikia taifa la Israeli. Mungu lile taifa alisema liwe taifa lake ubinafsi, lakini watu wote walikuwa katika ulimwengu. Tunasikia Yesu alikuja kutafuta kilichokupotea cha nyumba ya Israeli. Ndio Biblia yangu inasema. Lakini walipofika, mbona kitu ya kusema tu? Walipofika kule watu hawakumpenda Yesu, wakakataa vya Yesu. Walio wake hawakumpokea. Yohana Injili na wazi iko vile. Yohana Injili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10 pale. Wale waliompokea ndio wale alifanya kuwa watoto wa Mungu, ndio walioamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Injili ikageukia kwa sisi mataifa. Kama leo sisi tuko na neema ni kwa ajili wa Israeli hawakupenda kumpokea Yesu. Ingawa walimpokea, walikuwa wanangojea ubiri Yesu au atakuja, lakini hawakujua kama huyu amefika ndio Yesu wanaomngojea. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia huu nani Paulo, Saulo ni nabii nani, mtumwa wa kimataifa wa kupeleka injili kimataifa. Saulo alihubiri fasi yote na Kwa mataifa na kwa nani, sababu walioletewa nani wokovu waliukataa. Hivi Yesu alikuwa anamngojea kama Yesu atakuja, lakini hawajui kama Yesu alishafika. Waisraeli wengine. Yesu atakuja, Yesu atakuja, na Yesu amekwisha fika kwao. Sasa wokovu ukaendea kwa mataifa. Tuone kitabu cha Yeremia sura 32 mstari wa 39 tu mstari mmoja. Yeremia 32 mstari wa 39. Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Ndio pale Mungu anasema nitawapa moyo moya. Soma tena mzuri pale, sema ya Mungu kwanza.
Tunarudia tena kusoma Yeremia 32 kwa 39. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nitawapa moyo mmoja kwa kuzingatia ile ukweli wa Mungu kwa faida yetu na watoto wetu. Sasa hivi tuko leo sisi tufunze watoto neno la Mungu, sababu hii faida sisi ni wazee sasa, tunapita sisi, lakini wale watoto wanaokuja nyuma yetu nao wafuate ile njia yenyewe tuliendea kwa kumfuata Yesu katika kweli na haki. Yesu ndio njia, kweli na uzima, na tusipofuata hiyo kweli ya Yesu tutakuwa tumepoteza wakati wetu bure, tumekwisha wakati bure, sababu sisi hapo duniani tunaona kila kitu ni chema tu, kila kitu ni chema tu. Hivi tuko hapa, tuko na masiri mingi, unajipamba, unafanya kila kitu, lakini mwanadamu aliumbwa ni mtu mmoja tu mwenye kuwa na sura ya Mungu. Biblia inasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Katika ulimwengu Mungu aliumba tu mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Kuna wengine walikuwa wananiambia sema mbona nyama inakufa iko na damu kama sisi na inakufa kama sisi wanadamu. Biblia yangu inasema Mungu alipulizia mwanadamu pumzi yake ya uzima, na ndio ile pumzi yenye valere katika vitu vyote vilivyo katika ulimwengu. Nyama inakufa, lakini Mungu hashughulike na nyama. Nyama inaishi sawa mtu, lakini Mungu hashughulike sawa na nyama. Nyama ni nyama na mtu ni mtu. Mwenye kuwa na pumzi ya Mungu ni mtu mwanadamu, hivi tulivyo leo. Na ile pumzi ya Mungu ndio Mungu anayetafuta shetani asiichezee kusudi kwa kuiangamiza, kusema alikuwa anajivuna yuko Mungu yuko na hivi na hivi. Mbona sasa mtu wake mniisha muangamiza. Twende Ezekieli sura 11 mstari wa 19.
19. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Amen.
Moyo wa nyama, sio nyama hii ya mkono. Nyama maana yake ni kitu kisichoweza kuwa kigumu. Nitatoa moyo wa jiwe. Jiwe ni kitu kenye kuwa kigumu. Jiwe ni kitu kenye kuwa kitu kenye kiharibifu, unakipiga kinaisha kuharibisha kitu kingine. Lakini moyo unasikia kitu na unasema hiki kitu nakisikia na kitakuwa hivi. Kumbe tuwe na moyo wa nyama, hapana moyo wa jiwe wa kutosikia, wa kukataa maneno ya Mungu. Twende kuneno yetu ya tatu, kuwatesa wanadamu. Mungu hakukuja kuwatesa wanadamu, bali aliwaleta waishi milele. Soma kitabu cha Ombolezo, Maombolezo ya Yeremia sura 3 mstari wa 33. Sura 3 mstari wa 33.
Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuumba mwanadamu amtese. Mungu hakuumba mwanadamu amwaibishe mwanadamu. Alipenda mwanadamu awe kiumbe chake, awe mwana wake. Hata tusoma katika vitabu vingine nasema kama Mungu katika ulimwengu wote mwenyewe anaitwa mwana wa Mungu ni mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wanaitwa ni wana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu zaidi ni mwanadamu, kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake.
Mungu akumuumba mwanadamu kwa sura ya kitu kingine. Mungu akumuumba mwanadamu kwa sura ya nyama ya kitu kingine, sura ya Mungu, Mungu aliye mbinguni. Kumbe tuwe na fiere kama sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuache kutenda dhambi. Tuache kutenda dhambi. Tusome kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11.
Ezekieli
Mstari wa 11.
33:11 anasema hivi: waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali nagairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi mtu muovu afe au mtu afe katika dhambi. Mungu anapenda mtu afe katika utakatifu. Lakini sisi wenyewe tunajitafutia kifo. Tunaacha njia za Mungu, tunafuata njia zingine. Tunatafuta pesa kwa njia isiyo halali. Tunafuata kila kitu kiovu kilicho katika ulimwengu kiye shetani alishapamba katika ulimwengu. Tunatafuta tukifanye, lakini Mungu anatuambia hapende mtu muovu afe, tufikie toba. Soma kitabu cha Yohana Injili sura ya 12 mstari wa 44 hadi 50.
Yohana 12:42.
Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi, aniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Amen.
Yesu anasema hivi, aniaminie mimi, aniamini mimi, anaamini yule aliyenituma. Aliyenituma ni nani? Endelea kusoma hii afike mwisho.
45. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipelekwa na nani? Na Mungu aje kuokoa nyumba ya nani? Ya Israeli. Lakini Israeli haikumpokea, ikageukia sisi sote wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu, haujafika mpaka mwisho.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Bwana Yesu asifiwe. Anayemwamini Yesu anatembea katika nuru. Anayemwamini Yesu atende dhambi. Dhambi itendeka katika nuru na giza. Sababu giza unaweza kufanya kila kitu katika giza, lakini katika nuru huwezi ukaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika nuru hatutafanya kila kitu kilicho kiovu, lakini katika giza utakifanya. Twende.
Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi nimhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mtu anaposikia maneno yake lakini hapendi kuyashika, eh? Yesu hakuja kwa hukumu ulimwengu. Yesu alikuja kuokoa ulimwengu kwa sababu yeye ni Mwokozi. Mtu yeye peke atajihukumu yeye peke, kwa sababu maneno anayofanya yeye ndio italeta hukumu kwake. Tuendelee.
Yeye anikatahaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atuhurumie. Maneno yale tunayoambiliwa, ile maneno tunayoambiliwa hiyo ndio itakao tuhukumu siku za mwisho. Sababu mwisho wa neno ni hukumu. Hivi tuko hapa leo tunaambiliwa kumwamini Yesu utaokoka. Usipomwamini Yesu umeshahukumiwa. Sasa unangoja nini? Ulishafika mwisho wa ngapi? Unaishafika kusekana.
Hapana, 48 ndio 49 sasa. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Twende. Bwana Yesu asifiwe.
50.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kunena maneno yake yepe. Yesu alipelekwa. Na ile maneno anayoyanena ile sio maneno ya mzaha au maneno ya kufanya tu ziaka. Ni maneno ya kuleta uzima wa milele. Uzima wa milele. Kwa sababu ukipata ule uzima wa milele ndio tunaotegemea sisi sote. Tukifanya kwa siri, tukifanya kwa wazi, kila mtu anasema nitapata uzima wa milele. Lakini kama uko unasema kwa uongo wako wewe peke, unajidanganya mwenyewe. Tunawaza wao waimbaji wanaimbaga wimbo wajidanganya mwenyewe. Wakati unapofanya kitu wewe kwa siri, wakuone tu watu, unapisha wakati wako bure. Unapisha wakati wako bure. Umwe ungekaa nyumbani, najikalia yangu kule, nafanya kila kitu. Lakini kama nimeshajitolea na kuja kwa Yesu, tutimize zile amri Yesu ametuambia tutimize na tuzifuate kusudi tufikirie ile ukomo wa ile neno tunaloifuata. Ewa, neno letu la mwisho, angalia Yohana, Petro wa pili sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 10.
3 mstari wa 10, Petro wa pili. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Bwana Yesu atuhurumie. Bwana asifiwe. Yesu atakuja, lakini watu hawapendi kugeuka. Kila kitu kitateketezwa, ndio Biblia inasema. Na sisi tujue kama hatukujua tuko wapi, hatukujua tuko wapi, tutaregrete. Soma tena Yohana ule wa Petro wa pili sura 3 mstari wa 9 kwanza.
Petro wa pili sura ya ngapi?
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tu tunasikia Yesu anakawia, ni kusema Mungu hapendi kila mtu apotee. Ile kiumbe ameumba yeye Bwana Mungu wa mbinguni, anapenda yote ifikie kule mbinguni. Tutubu, tutafute Yesu, tutafute njia ya kufika mbinguni. Na kama hatujihadhari tutaangamia. Kumbe cha muhimu ningewaomba ndugu zangu, tujue tuko wapi, tujue tunafanya nini na tutaenda wapi. Kama usipojijali kujichunguza wewe peke, ujue siku moja utaangamia. Hapa tunasema kama tulisema maneno matatu: hukumu ya Mungu, kuvua utu wa kale, na Mungu kuwatesa wanadamu. Kila kitu tumesikia, lakini tujue tuko wapi, tujichunguze. Tusikalie tu kuvaa manguo, kufanya kila kitu, tunaimba, tunacheza, tunafanya kila, tunahubiri. Nilikuwa na pastor wangu mmoja wa soda kule Lubunga, alikuwa anasema hivi, ezali soni soki na mutu nazoteya liloba ya Nzambe akei nani lola mbenga na kena lifelo. Bwana Yesu atuhurumie. Inasema mkiswahili hivi, maana yake bengi abangi Lingala. Mimi nahubiri mtu neno la Mungu, mimi niende jehanamu na ule mtu niliyehubiri aende mbinguni, iko aibu. Kumbe ingekuwa heri sisi wote ule mtu niliyehubiri na mimi mwenyewe naye hubiri, sisi wote tuende kuonekana kule mbinguni. Ndio sifa kwetu kabisa, na ndio kitu kitakuwa kikubwa, na ndio itakuwa sifa na vigelegele kwa Mungu. Lakini kama tunadanganya tu hapo, tunapisha wakati bure. Kama unaona wakati unaweza jikalia hapo kunyumba, unatoka kupita wakati hapa na kwenda kufika, unatoka hapa tunafika kunyumba tunakuwa mzingine, sio mzuri. Heri tunapofika hapa tuamini na tugeuke. Tugeuke. Tulikuwa wazinzi, tulikuwa washarati, tulikuwa walozi, tulikuwa waizi.
Tunaacha vyote, tunasema tunakuja kwa Yesu, lakini wakati tunapotoka tena hapa tunarudilia ile ile vitu, sio mzuri. Kumbe cha muhimu, ndugu zangu, tugeuke na tuwe na kweli ndani mwetu. Ile kweli ndani mwetu ndio itatufanya tufike mbinguni, na kama hatuna kweli ndani mwetu tutajidanganya wenyewe, tunajidanganya. Kumbe cha muhimu, Bwana amesema haya maneno kwetu sisi wote na kwangu pia. Sio kusema mimi ndio nasema ndio nakuwa naisha fika mbinguni. Ningali na mimi hapa duniani, ila sisi wote tuyashikilie na tufanyie kazi, na siku moja tutaonana kule mbinguni, na Bwana tubariki katika maneno haya. Amina.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, maandiko yanasema kwa jambo lolote shukuru Mungu, kwa kuwa hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu ndani ya Yesu Kristo kwetu sisi. Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, kwa kuwa ulituwezesha kuanza ibada hii na ukatembea nasi pamoja katika ibada hii, tukaona mkono wako. Tunakushukuru Bwana, ndiyo maana tunakuinua sisi tunashuka. Asante Bwana kwa yote unafanya kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa mabaraka yako, tunakushukuru kwa wagonjwa unaponya, kwa jina la Yesu. Tazama, tunakuripotia, tunafika ukingoni. Upendo wako Bwana, neema yako na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nasi sote tangu sasa hadi milele, kwa jina la Yesu.